Huku Bibi Amina akiwa anaendelea kumlea, akiwa anaendelea kumsimamia. Siku nyingine Mtume alichukua shughla mina turabi, anampa mkononi mama yake. Mama yule anashangaa, yani kana kwamba mtoto anamwambia minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ardhini tumekumbeni, ardhini mtarudi, ardhini tutakutoeni. Kama vile anamwambia mamake hivyo. Yani la fadla liajamiyin wala liarabiyi, kullukum adam wa adam min turab. Hakuna kheri yoyote kwa Mwarabu, Mfalestina, Muitalia, Msamarkanda, Masri na mwingine, nyote ni wanadamu. Adam katokamana na mchanga. Ndio Mtume kalichukua shughla min turab, kuu au chungu katika mchanga, kundi katika makundi ya mchanga, anamwambia mama yake, haya, anampatia mama yake mkononi, wakati ule mdogo bado Rasulullah. Mamluan bidami, mamluan binuri, mamluan mamsuhan bidami. Amezaliwa Mtume, damu yake ishasafishwa, ile damu anazaliwa damu ya kizazi imeshatolewa, ishasafishwa, na mwili wake unawaka nuru, mpaka mama yake Abdurrahman ibn Auf alikuwa akiona najmu, nyota, tadnu ala ruusihinna, nyota zinateremka juu ya vichwa vyao, hatta tadhunanna anna an-najma inhadarat ala ruusihim, mpaka yule mwanamke akaona kwamba zile nyota zinataka kuangukia vichwani mwao, zile siku anozaliwa Mtume, kwa sababu Mtume kazaliwa na nuru na yeye ni nuru. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema kuntu nura, mimi nilikuwa nuru, min qabli khalqi samawati wal ardhin wa min qabli khalqi kulli shay, binuri khalaqa Allahu almalaika, binuri khalaqa Allahu samawati wal ardhin. Mimi nilikuwa nuru, kwa nuru yangu Mwenyezi Mungu kaumba malaika, kwa nuru yangu kaumba mbingu na ardhi, kwa nuru yangu vimeumbwa vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi. Nuru ya Mtume. Wa arsala rasulahu shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Sirajan munira, munira manake anwaru nuru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, miangaza ya nuru kutoka kwa Mtume ndiyo mapito yetu sisi tunapita. Ya salam. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa udogo ule, babu yake mzazi, mzalia baba, akaona kwamba ni wakati wa kumpeleka Bani Saad ibn Bakri akajifunze Mtume lugha, yani lugha akikua basi iwe ni lugha ya ufasaha ambayo ataichuma kule Bani Saad ibn Bakri. Na Mtume anasema mimi nimelelewa Bani Saad ibn Bakri, nimelelewa. Hii ilikuwa ni shamba maarufu, ilikuwa mtu akipata mtoto anampeleka Bani Saad ibn Bakri akajifunze lugha ya Kiarabu fasaha. Pale mjini Makka wanavunja maneno mengine, lakini kule Bani Saad ibn Bakri kwa kama ni shamba, basi lugha ilikuwa inakuwa cream, lugha inakuwa ni ile yenyewe, watu wake hawavunji sarufi za lugha ya Kiarabu. Basi Abdul Muttalib kampeleka kupigwa bei, akamweka kwenye soko la watoto, miongoni mwa watoto waliozaliwa pamoja naye Mtume. Hapo watakuja kuchukuliwa na mmoja miongoni mwa watu kutoka Bani Saad ibn Bakri, wakalelewe kule. Basi Bani Saad ibn Bakri baada ya kupata taarifa kwamba Maka kuna watoto wakachukuliwe kwa kulewa, Bani Saad ibn Bakri wakatoka kule, Halimatu Saadia na mume wake Saad ibn Bakri, na mume wake akiitwa Saad ibn Harith au Harith ibn Saad, hawa wawili akiitwa Halimatu bint Zuaib au akimwita Halimatu Saadia kwa umaarufu. Saadia manake ni Halima anayetokea Bani Saad, na mume wake akiitwa Harith ibn Saad, mume Harith ibn Saad. Kwa hiyo hawa wawili walitoka kule Bani Saad ibn Bakri mapema mno. Wao ndo walikuwa watu wa mwanzo kutoka Bani Saad ibn Bakri wanakuja zao Makka kwa malengo ya kuja kuchukua watoto wanaotoka katika familia zinazojiweza, kwa sababu ukichukua mtoto anayetoka katika familia inayojiweza, mwisho wa siku wewe mwenyewe uchumi wako utakuwa mzuri, kwa sababu kumlea mtoto kuna malipo. Unamlea kwa miaka miwili, baada ya miaka miwili unamrejesha nyumbani kwao. Sasa kumlea yule mwana kunakuwa kuna malipo. Kwa hiyo kwa kitendo hicho walitoka mapema huyu bwana na mke wake Harith ibn Saad, Halimatu Saadia, na wakatoka na mtoto wao mdogo mdogo kabisa. Huyu mtoto alikuwa analia ajabu.
Na yule punda wao ambao wamemtumia kwa ajili ya safari yao alikuwa ni mbovu, anaweza akatembea yule punda akachoka, akawa hawezi tena kuwapakia watu wawili katika mgongo mmoja, akataka kupumzika, punda atapumzika masaa yote. Basi waliochelewa kutoka kule Bani Saad ibn Bakri ikawa wanawapita, wakipita wanaona wamekaa kitako, punda anatembea alafu akae kitako, lakini wale wanyama wao wanakwenda haraka haraka mpaka walipofika zao Makka. Makka wakawakuta watoto wanatoka katika royal family, wakawachukua wale watoto, yani wanatoka katika familia zinazojiweza, wakambakisha mtume tu peke yake. Manake mtu huwa anauliza ibnu man hadha, huyu ni mtoto wa nani? Watu watasema abuhu fulani ibnu fulani, baba yake ni fulani ibnu fulani. Akifika kwa mtume, ibnu man hadha, huyu ni mtoto wa nani? Qad mata abuhu, qad mata abahu, baba yake amekufa. Mtu hamchukui mtume kwa kuwa tu baba yake kafa. Basi Bibi Halima alipofika yeye na mume wake, fawajada anna fi suqi Muhammadan farida, wakampata pale sokoni Muhammadi tu peke yake. Mke akasema kumwambia mumewe, tushakosa sisi watoto wanaotoka katika familia nzuri, kwa sababu waliuliza hadha huwa ibn Abdillah ahayyun abahu au hayyun abuhu am mat, babake yuhai kafa? Anaambiwa babake amekufa. Watu wanasema hakuna malipo, kama hakuna malipo sisi hatuwezi kumchukua. Mume anasema la, khudhihi, hebu mchukue, la'alla Allahu an yuflih lana bihi, huenda Mwenyezi Mungu akatufungulia kwa sababu ya huyu kijana, mchukue. Bibi Halima akawa mwenye kumchukua mtume wakati mdogo. Basi wameondoka na mtume wetu Muhammad wakati ule mdogo, wakaenda mpaka walipofika mahala kama vile ngamia wao wanachoka, basi wakafika mahala wakapumzika. Walipokuwa wamepumzika na kulala usiku kucha mpaka asubuhi, basi Bibi Halima alipoamka anamsikia mumewe anamwambia, wallahi laqad naumu naumatan la numtu ahadan fi hayati, la anamu ahadan fi hayati, wallahi nimelala katika usingizi wangu hakulala, hakuna aliyelala usingizi kama huu, hakuna aliyelala usingizi kama huu mzuri niliopata. Mke wake akamwambia, wallahi mimi kinachoniajabisha huyu mtoto wangu halii mpaka sasa hivi amenyamaza kimya, halii kabisa. Hili ndilo linalonifadhaisha. Na wale wakasema kweli halii, laqad akhadhna nisma, anamwambia mke wake, tumechukua sisi nisma, nisma maana yake baraka, tumechukua baraka sisi, huyu mtoto ni wa kheri. Bwana akaenda kuchumba kwenda kukamua maziwa kutoka kwa wanyama wake anaotembea nao. Harith ibn Saad amerudi na maziwa mengi kushinda yale maziwa aliyokuwa akiyapata kipindi kile cha mwanzo kabla ya kuwa na Muhammad. Wakasema wallahi huyu mtoto ana kheri zake, ona maziwa mengi yalivyokuwa haya. Basi wakarudi zao Bani Saadi kumlea. Kwa mtume akawa anaishi pale mpaka alipofika umri wa miaka miwili. Alipofika miaka miwili, Bibi Halima akamchukua na kumrejesha nyumbani kwao, yani nyumbani kwa mtume. Kifika Bibi Halima Tusaadia nyumbani kwa mtume, mamake mtume akaja akamwambia, ya Halima ala takfihi, hujatosheka naye huyu mwana? Bibi Halima akasema naam, wallahi ma kuntu ana aktafi min hadha at-tifl, sikuwa mimi mwenye kutosheka na huyu kijana. In shi'ti an tatrukuha, in shi'ti an tatrukihi, ukipenda umwache huyu mtoto wangu, ala yadayya, mikononi mwangu, biamaini aidan, kwa miaka miwili mingine. Halima, Bibi Amina akamwambia sawa, mchukue kamlee. Kwa hiyo akatoka Bibi Halima Tusaadia kwenda kumlea mtume kwa miaka miwili mingine. Kwa sababu gani? Ameona kheri. Bwana yule Harith ibn Saadi kutoka amemlea mtume, yeye alikuwa ni tajiri wa kuwa na wanyama wengi. Harith ibn Saad alikuwa ni tajiri pia, kwa sababu Harith ibn Saad, tukio moja miongoni mwa tukio alikuwa akifanya, basi alikuwa ni mkamuaji. Kwa hiyo alikuwa kama akikamua debe 5, sasa imekuwa nakamua debe 12.
Kama akikamua debe geloni 2, basi sasa imekuwa nakamua geloni zaidi ya 12. Yote hii ilikuwa ni baraka ambazo Mtume kaenda nazo katika ile nyumba ya Harith ibn Saad pamoja na Halima Saadia. Basi Mtume karudi tena kule Bani Saad ibn Bakr. Kurudi tena Bibi Halima akawa anamlea mpaka alipotimia umri wa miaka 4. Siku nyingine alitoka Mtume pamoja na sahibi yake ambaye ni mtoto wa Amina, mtoto wa Halima Saadia, walitoka kwenda zao msituni. Walipofika kule mwituni, bila shaka wamechuma walichokichuma na wakarudi. Waliporudi akamwambia Mtume, akamwambia ndugu yake, unaonaje tusirudi nyumbani kwanza mpaka tuhakikishe tumemkusanyia chochote mama? Yule kijana akasema ni vizuri, basi wewe nisubiri hapa Muhammad, mimi nakwenda kumtafutia chochote msituni mama yetu, ili naye apate kustarehesha nafsi yake kutokamana na riziki za Mwenyezi Mungu. Basi yule kijana akaenda, akamwacha Mtume peke yake. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezubaa pale tu, kakaa na mizigo, mwenzake arudi. Lakini kumbe Mwenyezi Mungu akamtuma malaika wawili, Jibril na Israfil. Walipofika Israfil akauliza, ahuwa huwa, ndio yeye huyu? Jibril akasema naam, huwa ndio yeye huyo. Wakamchukua Mtume wakamramba mtama mmoja, walipomwangusha chini, shaqqahu min baini qalbihi, wakamchana katika moyo wake, fastakhraja qalbi, na wakautoa moyo wake. Hivyo watukufu wa Islam, bwana yule alikuwa ni sahibu dhar'i, ni mkulima, ni mfugaji. Basi akawa wanyama wake wameongezeka na maziwa yale anayokamua ikawa anapata mengi na anafanya biashara kubwa, akatajirika Harith ibn Saadi kutokea kumlea Mtume mwaka 0 mpaka miaka 4. Siku nyingine walikuwepo Mtume na kijana mwenzake katika ghaba, msitu, wanachuma vya kuchuma kwa ajili ya kupeleka nyumbani. Sasa njiani wanarudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajiliwa na watu wawili, ana umri wa miaka 4, bado mdogo mdogo. Walipomjia wale watu wakasema ahuwa huwa, mmoja anamwambia mwenzake ahuwa huwa, ndio yeye huyu. Mwingine anasema ahuwa huwa, ndio huyo huyo. Kwa hiyo kwa sababu ile tu wakamchukua Mtume na kumwangusha chini, wakampasua moyo wake. Walipopasua moyo wake, wakautoa moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faghusila, ukakoshwa. Fahushia bihi imanan wa yaqinan wa islaman, ukaingizwa moyo ule imani, yaqini, Uislamu. Thumma uid, kisha moyo ukarejeshwa. Mtume akapewa fahamu zake. Yule ndugu wa Mtume alikimbia mpaka kwa mama yake Bibi Halima, akamwambia mama, twende ukaone, twende mbio ukaone kilichomsibu Muhammad. Wakifika ndo wanampata Mtume anainuka, wale watu washaondoka tayari, walikuwa ni malaika Israfil na Mikail. Basi Bibi Halima anasema kwa lililo kutokezea lazima urudi nyumbani, au waliokujia Muhammad ni majini, wanataka kukutafuna na kupeleka kwenu, usifie mikononi mwangu Muhammad. Kamkamata mkononi, huyu anamrejesha kwa mama yake. Akifika Bibi Amina anafunga milango, anataka kutoka, akamwambia Amina, la takhruji, usitoke, usitoke, usitoke. Inni rajiun ilaiki ibnaki, mtoto wako ni mwenye kumrejesha mimi, namrejesha, chukua. Inni khashitu an yamuta min baini yadai, anaogopa, naogopa nisije nikafa katika, asije akafa mikononi mwangu. Laqad talaa alayhi shayatin wal jinan, mashetani majini wamemchomozekea leo, wametaka sijui kumtafuna, kumla, sijui, lakini kuna mambo yamemtokezea mimi, yamenichachafya na kunichanganya, naomba nimrejeshe mikononi mwako, mchukue Bibi Amina mwanao. Amina akamwambia, ma kunti takhafina alaihi, umekuwa unamwogopea nini huyu mwanangu? Wallahi inni la adhunnu annahuma shayatinu au aljinan, mimi sidhani kama hao waliomchomozekea ni mashetani au majini. Bal innahuma malaika, au watakuwa ni malaika kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Arsalahuma Allahu ilayhi, Mungu kawatuma kwake, lazima. Sidhani. Inni adhunnu ala ibni layakunanna alayhi sha'nu min ba'd, mimi ninadhani kwa mtoto wangu kutakuwa kuna mambo tu baadaye. Sidhani kama yale yaliyomchomozekea ni majini, sidhani.
Lakini kwa vile umemrejesha, kwa vile umeshamrejesha, basi mimi nitamchukua mtoto wangu. Mama hawezi kutupa mwanawe. Basi Bibi Amina akamchukua mtoto wake, na siku zile Bibi Amina alikuwa anatoka kwa malengo ya kwenda kulizuru kaburi la mume wake Madina. Wanakwenda kulizuru kaburi la mume wake, itakuwa ni awwala marra mundhu wafati zawjiha, kutokea kufa kwa mume wake. Hii ndio mara ya kwanza anakwenda kulitembelea kaburi la mume wake. Mtume na umri wa miaka 4 wakati huo. Kwa hiyo akatoka Bibi Amina akamchukua Mtume, alikuwa yupo kwenye safari lakini ndo akaingizwa naye Mtume kwenye safari. Akaondoka Bibi Thuwaibatul Aslamia, akaondoka na Abdul Muttalib ambaye babu yake Mtume. Kwa hiyo hawa wakawa wanne. Wakatoka moja kwa moja mpaka Madina. Walipofika Madina wakalitembelea kaburi la baba yake Mtume pale Bani Adi ibn Najjar. Walipoliona kaburi la baba wa Mtume wakaondoka zao. Na kwa kuwa Abdul Muttalib pale nyumbani kwao, kwa Abdul Muttalib kasalimia ndugu jamaa wa pale, na Mtume kaonyeshwa jamaa zake. Mtume kaingia Madina na umri wa miaka 4. Kaenda Madina ana umri wa miaka 4, hakurudi tena mpaka alipofika miaka 53. Miaka 53 ndo amerudi tena Madina. Wakati ule anaondoka zake Makka kuelekea zake Madina. Na hapa Bani Adi ibn Najjar akarudi kaka hapa hapa. Maisha yake yote Mtume kayamalizikia hapo Bani Adi ibn Najjar. Na ule msikiti Masjidu Nabawi umejengwa katika ukoo wa Bani Adi ibn Najjar. Alipofika Madina, Mtume kwanza alikaa katika kabila lililoitwa Bani Amr ibn Auf kwa muda wa siku 14. Baada ya siku 14 Mtume kaondoka pale akaenda zake Bani Adi ibn Najjar. Alipokelewa na watu wamejipanga safu, watu wa Bani Adi ibn Najjar wamejipanga safu wakiwa wamebeba panga, wanampokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Anas ibn Malik, nikamwona Mtume na Abu Bakr as-Siddiq wakiwa wako juu ya kipando. Ghafla nikamwona anashuka, anachukua manyoya ya marabidh al-ghanam, manyoya ya mbuzi, ameyatandika Mtume akasali. Alafu Mtume akawaita Bani Adi ibn Najjar, ya Bani Adi ibn Najjar, enyi Bani Adi ibn Najjar, thaminuni bihaitikum hadha, naombeni muniuzie eneo lenu hili. Wakasema ya Rasulullah, innama nahnu la natlubu thamanahu illa ala Allah azza wa jalla, sisi hatutaki thamani yoyote kutoka kwako, tumekupa ilo eneo kwa ajili ya Allah. Kulikuwa kuna makaburi pale, Mtume akasema fanubishat, yaondolewe. Kulikuwa kuna viguzo, kulikuwa kuna vigogo vya mtende, Mtume akasema faqutiat, vikatwe. Basi makaburi yakaondolewa, vigogo vikakatwa, kisha Mtume akaujenga msikiti wake pale Bani Adi ibn Najjar. Kwa hiyo miaka 4 kawatembelea, aliporudi tena akajenga na msikiti wake kabisa mwaka wa 53 katika umri wake. Basi baada ya kumaliza ziara yao wakarudi kutoka Madina kwenda Makka, yani kutoka Madina kurudi zao Makka. Walipokuwa wanarudi wakapita kuna kijiji kinaitwa Abiwa. Abiwa ni kitongoji kidogo kipo katikati baina ya mji wa Makka na Madina, yani ukitembea lazima hichi kijiji ukipite. Ukitoka Makka lazima upite Abwa, na ukitoka Madina lazima upite Abwa. Wakati mwingine watu wa Madina walikuwa wakija zao Makka usiku huwa unawaangukia hapa Abiwa, kwa sababu rihla ya kutoka Makka kwenda Madina, rihla ya miguu ni siku 7 kutoka Makka kwenda Madina. Lakini sasa hivi nasikia kumewepesishwa kidogo, safari inakuwa ni refu kidogo kwa kutumia mabasi yale watu wanakwenda, ila kwa mguni unatumia muda wa kutembea. Na Mtume kaenda katumia siku 7 kwenda zake Makka, kwenda zake Madina, siku 7. Na siku 7 wachie zile siku 3 walizokaa kwenye pango katika Jabal Thawr, wachie zile siku 3. Lile Jabal Thawr liko mbele kidogo ya Makka, bado Makka hajaitoka, liko mbele tu kidogo ya Makka. Ile ni kituo tu cha ziara yao, kituo tu cha safari yao. Lakini baada pale siku 7 ndo zikatumika za kwenda zake Madina. Kwa hiyo ukiplasi siku 7 na hizi siku 3 za hapa itakuwa ni 10 hizo, si ndio? Kwa siku 10 Mtume alizo, kwa sababu katika pango lile alikaa siku 3. Baada ya siku 3 ndo akaanza safari ya kwenda zake Madina. Sasa watukufu wa Islamu walipofika Abwa, mama yake Mtume akaanza kuumwa. Kaanza kuumwa ghafla. Tena maradhi akaanza kumkamata kisawasawa mama yake Mtume, mpaka akaona siamki tena kesho. Alimwita Thuwaibatul Aslamia. Alipomwita Thuwaiba akamwambia Thuwaiba, inni ara illa an amut, mimi sioni, naona nakufa kabisa, naona nakufa. Qad ishtaddat alayya maradhi, maradhi yamenizidi kweli kweli.
Sasa ninakuomba, khudhihi, khudh ibni, mchukue mtoto wangu, rabbihi, mlee mtoto huyu, fa inni adhunnu lahu min alkhair, mimi ninamdhania mtoto wangu ya kheri. La yakunanna libni hadha lahu sha'nu adhimun ba'da, huyu baadaye mtoto wangu huyu baadaye atakuja kuwa na mambo makubwa. Khudhihi farabbihi kama kunti rabbaituhu, mchukue umlee kama mimi nilivyokuwa namlea, mchukue nakupa wasia huo. Basi Bibi Thuwaibatul Aslamia akamwaga Mama Amina, kafa pale Abwa na akazikwa pale pale Abwa. Mtume baada ya akiwa na umri wa miaka 48, katika umri wake miaka 48 alipita hapa katika makaburi haya, alipita na akaliona kaburi la mamake, na hii baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu idhini ya kulizuru kaburi la mamake, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimzuia Mtume kulizuru kaburi la mamake, ila Mtume alimuomba sana Mola wake, ya Rabbi idhan li liziyarati qabri ummi, nipe mimi nafasi ya kwenda kulizuru kaburi la mama yangu. Faadhana Allahu lahu, Mwenyezi Mungu akamwambia sawa, nenda leo. Sasa na umri wa miaka 48 Mtume katoka analizuru kaburi la mamake. Alipofika Mtume si anamwombea mama yake msamaha, Mwenyezi Mungu akamwambia wallahi mamako simsamehe, simsamehe. Ma kana limu'mini ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Watu wa motoni hao, unamwombea dua nini Muhammad? Mtume kalia. Masahaba wakamuuliza, ma yubkika ya Rasulullah, bukaika afraghana, kilio chako kimetuliza, kinakuliza nini? Mtume anasema laqad istadhantu rabbi li ziyarati qabri ummi faadhina li walamma istadhantu lahu listighfari llah falam ya'dhan li. Nimemwomba Mwenyezi Mungu ruhusa ya kulizuru kaburi la mama yangu, kaniambia nende. Nimemuomba idhini nimtakie msamaha, kanikatalia. Sasa kwa kunikatalia kwake tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinaniliza, kwa sababu mama yangu ndo kashasema ni mtu wa motoni. Kwa hiyo mama anamwambia Thuwaiba, mlee huyu ndugu, mlee huyu mwana, hana makosa, namuona mtoto wangu ni mtoto wa kheri, hana baba, na leo anakwenda kumkosa mama mdogo, umri wake wa miaka 4. Alam yajidika yatiman faawa fawajadaka ailan faaghna, fawajadaka dallan fahada, fawajadaka ailan faaghna. Fa amma alyatima fala taqhar. Wewe mwenyewe Muhammad ulikuwa yatima, kwa hiyo yatima yoyote usimkejeli, usimdharau. Ulikuwa yatima pia wewe. Alam yajidika yatiman faawa, Mwenyezi Mungu kakukuza wewe na ukawa ni mtu katika watu. Wawajadaka dhallan, kakukuta umepotea Muhammad, kakuongoza. Ailan faaghna, ulikuwa wewe fakiri Muhammad, huna lolote chochote, Mungu akakutajirisha. Sasa fa amma alyatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar. Omba omba usimkataze. Mtume alikuwa hawakatazi omba omba kuomba, na alikuwa akija mtu kuomba, ya Rasulullah abshir, Mtume na kuomba, Mtume anampa. Abshir na kuomba, Mtume anampa. Alikuwa haoni tabu kutoa, mpaka ule bwana anarudi anamwambia, jamani, idhhabu ila Makka, nendeni zenuni Makka, fa inna biha rajulun la yubali ma yunfiq, yuko mtu hajali anachokitoa wala haogopi kabisa. La yakhfa anil faqr au la yakhsha anil faqr, haogopi kabisa ufukara. Nendeni Makka mtamkuta. Alikuwa ni mtume. Mtume anatoa mpaka anawaambia wale watu, ma u'tiya ahadun ataan, ma u'tiya ahadan ataan khairan wa awsa'a min as-sabr. Kutoa kuna hitaji moyo na hitaji subra. Sasa mtu hakuna kitu alichopewa bora zaidi kama kusubiria. Basi ilikuwa ni kheri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kukuzwa kwake na Allah. Kwa hiyo Bibi Thuwaiba akamchukua Mtume akawa anamlea katika nyakati zote, akawa anamlea Bibi Thuwaiba huku akiangaliwa na babu yake. Kwa hiyo babu akawa ni baba, Thuwaiba akawa ni mama. Thuwaiba akamlea kwa kipindi chote. Na tena Mtume miongoni mwa vitu alivyobashiriwa na babu yake alivyokuwa akimpenda Mtume, Babu yake Abdul Muttalib alikuwa ndio rais katika ardhi ya Makka, yeye ndio rais. Kwa hiyo ana kiti chake pale Makka. Hicho kiti hakalii isipokuwa mtu ana adhama, yani mtu mwenye utukufu au mtu aliyepewa urais katika ardhi ile. Ilikuwa Abdul Muttalib akimwona mtoto yoyote anakwenda kukikalia kiti chake katika watoto zake wale. Abdul Muttalib ana watoto 10. Sasa atokee mtoto yoyote kwenda kukalia hichi kiti, basi ilikuwa kelele na kumgomba kusipokwisha. Lakini ilikuwa mtume akitoka kwenda kukalia hichi kiti, basi huwa anafurahi Abdul Muttalib. Alafu huwa anasema la yakunanna libni hadha lahu sha'n, huyu mtoto si kawaida, huyu atakuwa na mambo. Mtume mdogo hajifahamu, hajielewi bado, lakini mwenyewe anasema la yakunanna libni hadha lahu sha'n, ana mambo huyu mwana. Basi alimtizama Abdul Muttalib mjukuu wake katika ahyan za mtume zote. Alqa Allahu alaihim mahabbatan minhu, Mwenyezi Mungu kawapa mapenzi ya kumpenda mtume mpaka mtume anatimia miaka 8. Abdul Muttalib hali yake ikawa si nzuri tena, mtu mzima sana, kaishi muda mwingi, ametimiza karne moja. Kwa hiyo sasa hali yake ishakuwa ngumu, anataka kuiacha dunia. Kabla ya kuiacha dunia akatoa usia kwa Abu Talib. Ona, Abdul Muttalib hakutoa wasia wowote kwa Abu Talib isipokuwa wasia wa mtoto huyu Muhammad. Ya Aba Talib, khudh hadha fata, mchukue huyu kijana Muhammad, fajma'ahu min auladik, mkusanye na watoto wako, yani mfanye mmoja miongoni katika watoto wako. Faj'al lahu min auladik, mjalie katika watoto wako. Ahibba lahu ma tuhibbu li nafsika wa ahla, mpende kama unavyowapenda watu wa nyumbani kwako, mapenzi makubwa. Mimi sina cha kukuachia chengine Abu Talib kutoka kwa huyu kijana isipokuwa yeye tu. Kwa hiyo mchukue na umlee kwa kheri. Abu Talib akamchukua na Abdul Muttalib akafariki. Kwa hiyo Abu Talib akakaa naye kwa kipindi chote hicho, wakana yuhibbuhu mahabbatan jamma akthara min auladihi, akawa Abu Talib anampenda mtume zaidi kushinda hata watoto wake. Abu Talib anampenda mtume kushinda hata wale wanawe aliowazaa. Mpaka Abu Talib ana watoto wengi na mali kidogo, walimsifu kathirul iyal qalilul mal. Abu Talib alikuwa na watoto wengi, mali chache. Basi ilikuwa uwezo wa mali ndo mzito kwake. Ilikuwa inafika kipindi Abu Talib anawapelekea chakula watoto wake wale watoto hawashibi, wakimaliza baba tena, baba tena, hawashibi, mpaka ule mzee anaumia ndani ya nafsi yake, maana uwezo hana, watoto wengi. Mpaka siku alipobaini watoto wale wakila na Muhammad, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakila naye, wale watoto hawaji kumwambia baba tunataka tena kula. Kumbe Mwenyezi Mungu anakibariki kile chakula kwa kula kwake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chakula kinapata baraka. Watoto hawaji kumwambia baba tunataka kula tena. Akachunguza, mbona wakila na Muhammad hawa wanashiba, wakila peke yao akiwapa chakula wanakuja tena, baba tena. Tokea kipindi kile Abu Talib kutambua, basi alimtaka mtume ale pamoja na watu, ale pamoja na kaka zake. Basi mtume huwa anajumuishwa pale, naye anakula chakula kile pamoja na wenzake kwa kipindi chote. Mtume sallallahu alaihi wasallam umri wa miaka 8, baba yake huyu au ammi yake huyu Abu Talib, ilikuwa ndio kawaida yake kuranda na wanyama, anazunguka na wanyama huko juu ya majabali, akirudi basi mtume hakumwacha mgongo Abu Talib, ilikuwa anakwenda naye mpaka siku nyingine. Abu Talib hali yake inakuwa si nzuri kutokamana na jua kali, basi huwa anamwacha mtume mdogo, ana umri wa miaka 8, lakini mtume anabeba na kuwahimili kundi la mbuzi, kundi la mbuzi na kondoo wasiopungua 100. Anawachunga yeye mtume, anapanda nao juu ya milima, anashuka nao akiwapeleka kwenye ziwa wakanywa maji wakarudi. Alafu wale mbuzi anawapeleka, kila mtu aliyeleta mbuzi wake kwa Abu Talib anamrejeshea, kwa sababu si mbuzi wao, ni mbuzi wanaotumiki, yani wanaowatumikia, ni mbuzi wa matajiri. Kwa hiyo baada jioni kurudi, wale mbuzi wanarejeshwa kwenye mazizi yao, lakini katika wanaowamiliki. Kwa Kwa hiyo yeye mtume alikuwa mamluk, amemilikiwa, muutaman, anaaminiwa. Kwa hiyo baada ya kufanya kazi analipwa. Kwa hiyo mtume sasa pesa akawa anaipata, anampelekea ammi yake. Ammi yake mtu mzima sasa, hawezi tena zile kazi. Kwa hiyo anampelekea ammi yake, anamwambia haya, hizi tutatumia, tutakula, tutafanya nini. Mtume anafanya kazi hiyo, analisha familia sasa. Miaka hiyo ndo anza kijana bado, na kheri zake Mwenyezi Mungu alizompa. Mpaka siku nyingine mtume anashuka juu ya majabali, akasikia beni, ngoma inapigwa. Mtume akasema leo na mimi nataka nihudhurie. Kwenda sehemu kuna harusi. Kwa hiyo kuna vijana wengi wako madirishani wanachungulia mle ndani, wanawake wanacheza, wanafanya, kulikuwa kuna mambo mengi ndani ya ile nyumba. Basi mtume akifika pale tu anachungulia mle ndani, akibaini yale yaliyokuwemo mle, Mwenyezi Mungu wahabahu bin naum, anampa usingizi. Mtume huanguka pale chini akalala mpaka ile shughuli ikimaliza. Ikimaliza tu yeye ni Mwenyezi Mungu anamleta juu. Anauliza wale wenzake, ishamaliza shughuli? Watu washamaliza, washaoana, kila mmoja kashaenda zake nyumbani. Ah, nimeikosa, hakupata kuiona. Siku nyingine anasikia tena mtume anawaacha mbuzi, anakimbia kwenda kushughulikia na yeye lile beni. Akifika pale naye anachungulia, Mungu anampa usingizi, mtume analala. Akilala mpaka shughuli inamaliza ile, mtume ndo anaamka. Shughuli ishamaliza, watu washaoana na kila mmoja kashaenda zake. Hakudiriki mtume kupata kuona uovu kama huo. Mwenyezi Mungu alikuwa anamuandaa mtume wake asije kuwa na kasoro. Mtume gani alikuwa akihudhuria mabeni? Mtume gani huyo alikuwa akienda disco? Hakuna. Mungu kamuandaa kwa yote haya. Hivyo mtume hakufanya hayo. Utasikia mtume alikuwa akiambiwa, mtume gani huyu ati suk, mtume aenda sokoni. Hasa kwenda sokoni kuna haya. Basi walimwambia maneno hayo kumkejeli, mtume wenu anaenda sokoni, mtume wenu anatembea kwa miguu, mtume wenu hana hata mtende. Maanake ile kwamba wanatafuta ubaya hawauoni. Si unajua unamtafuta tu, mtafuta tumpatie wapi huyu tumharibu. Lakini kile anapotizama kajengeka, hawakumbuki historia mbaya yoyote ya mtume. Basi wakawa wanasema maneno hayo, mtume hana mtende huyu, mtume hana, anatembea kwa miguu, anakula vumbi, anatembea na watu wanaonuka majasho, kina Bilal ibn Rabah. Hatuwezi kukaa naye huyu. Alikuwa akimwambia hivyo. Mwenyezi Mungu anasema yuriduna dunya, wale wanaitaka dunia tu, yuridu zinatu dunya, wanataka mapambo ya dunia. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawa, usiwatii, nyoyo zao zimeghafilika kwetu sisi, na usifuate matamanio yao. Wale wanafuata matamanio yao, wao wewe usifuate matamanio yao, waache tu na mambo yao. Basi mtume Mwenyezi Mungu kamuandaa katika kila hali, kila ahwali. Alipotimia miaka 12 kulikuwa kuna business imeandaliwa kwenda zao Sham. Sasa business hii mtume sallallahu alaihi wasallam akajumuika na ammi yake Abu Talib. Walitoka na Abu Talib wakaenda zao mpaka ardhi ya Basra. Walipofika Basra pale, Abu Talib kaondoka na mtoto wake miaka 12, na mtume alikatazwa na ammi yake kutokwenda, lakini mtume kasema mimi nataka nije nikusaidie mizigo hii, mizigo mingi hii ya biashara, kwa hiyo nataka nije. Kwa ammi yake kamruhusu. Kwa hiyo alipofika katika ardhi ya Basra, kulikuwa kuna mchungaji mmoja anaitwa Bahira. Huyu Bahira alikuwa yuko chini ya mti, akauona huu msafara unapita, na kazi yake yeye huyu Bahira kukaa kuwaita wale wanaopita katika misafara inayopita Basra kuelekea Sham, anawaita halafu anawalingania dini ya Kikristo. Ndio kazi yake. Ndio maana anakaa hapa chini ya mti anawasubiri wasafiri wote wapitao. Basi ulipopita msafara huu wa Abdul Muttalib, wa Abu Talib, msafara unaoelekea Sham wa Makuraishi unaotoka Makka kuelekea Madina, kuelekea zao Sham, basi akakiona kivuli au kiwingu kinatembea juu ya mtoto mdogo, kiwingu kinatembea. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote kulikuwa kuna kiwingu kinatembea juu ya kichwa chake. Kiwingu hicho kina mzili, kina mzinga au kinamhifadhi kutokamana na jua kali linapopiga jua, na huwa kinapotea kile kiwingu jua linapokuwa hafifu ukali wake. Kwa kiwingu kilikuwa kinamfanyia ihsani Mtume. Basi ametoka Bahira akawaita wale, njoni njoni tafadhali. Wakaingia mpaka ndani, akamwambia nakukaribisheni kula, kuleni kunyweni. Mtume kaekwa nje kwenye mizigo, yeye alinde mizigo na punda kule nje na ngamia, lakini wazee huku wako ndani wanakula.
Basi Bahira akiutizama pale ndani hamkuti yule aliyemkusudia. Akatoka nje, anamuona yuko kalalia mizigo, akaitwa, hebu njoo. Anshuduka billata wal uzza man anta. Bahira anamwambia, nakuapia kwa Lata na Uzza, haya miungu ya kishirikina, nakuapia kwa Lata na Uzza, nani wewe? Mtume akamwambia, la takhlufni billata wal uzza wallahi ma kuntu abghadhu an shay'in fi hadhihi dunya bughdahuma, sikuwahi kukasirikia kitu, usiniapie kwa Lata na Uzza, sikukasirikia kitu, sikuchukia kitu katika dunia hii kama nilivyochukia hilo Lata na Uzza, usiniapie. Mtume mdogo miaka 12 anachukia masanamu. Watoto kule miaka 10, miaka 9, miaka 8 wanaenda kufundishwa ibada za masanamu, wanaingizwa katika ibada za masanamu kushirikisha. Lakini mtume hakupata wakati huo wala hakumfuata ammi yake katika hilo. Ammi yake akiabudia masanamu na watu wa familia yake wakiabudia, watu wa familia ya Abu Talib wakiabudia masanamu, lakini mtume hakutoka, aliyachukia. Na Mungu anaingiza chuki katika mioyo ya malaika, mioyo ya mitume wake, chuki ya kuwachukia masanamu. Hawakubainika mitume wa aina yoyote kusujudia au kuabudia sanamu, hawakubainika mitume wote. Na tuliwahi kusimulia habari za mitume huko nyuma, tulikuwa tunasema walikuwa hawana tabia ya kusujudia masanamu na walikuwa wakichukia habari za masanamu mitume. Basi kwa sababu ile tu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, usiniapie kwa Lata na Uzza, hakuna kitu umechukia kama hayo masanamu mawili. Basi yule Bahira akamgeuza mnyuma mgongoni, akamfungua kwenye kanzu yake Mtume akaiona alama, alama inayothibitisha utume wake. Abu Talib Bahira akasema, wewe si wa kawaida, subiri nikupeleke ndani. Kampeleka ndani kwa wazee wake, akauliza, ibnu man hadha, huyu ni mtoto wa nani? Abu Talib akasema, huwa ibni, huyo ni mtoto wangu huyo. Bahira akamwambia, kadhabta, umesema uongo, baba wa mtoto huyu lazima atakuwa amekufa. Abu Talib akasema, kweli, ibnu akhi, huyo ni mtoto wa kaka yangu huyo. Akamwambia, njoo, ud ma'ahu ila Makka, la tadkhul ma'ahu Sham, usiingie naye Sham, rudi naye Makka. Wallahi in arafuhu nnas kama araftuhu, wakimtambua watu kama nilivyomtambua mimi huyu, la yaktulunahu, watakuja kumuua huyu. Mtoto si wa kawaida, ana mambo baadaye huyu, mrejeshe Makka. Abu Talib alifunga safari pale pale kurudi zake Makka. Hakuingia Abu Talib Sham, kwa mtume naye ile safari yake ikavunjika njiani, naye hakupata kuingia katika ardhi ya Sham. Kwa hiyo mtume karudi zake Makka. Watukufu wa Islam, tumwache mtume anarudi zake Makka. Wiki inayofuata biidhnillahi katika silsila ya mtume sallallahu alaihi wasallam tutakuja kuona baada ya kurudi Makka mtume akiendelea na shughuli gani kutoka umri wake huo mpaka umri aliyofikia akaoa. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kheri na atujalie kuwa miongoni mwa watu wenye kheri. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassir alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami' hajatina. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.